Lakini ujinga kabisa ni kwamba kutojua, unakwenda unatafuta haki. Mfano, haki ni kumlisha yule mwanamke, ni kumvisha, ni kumpatia nyumba, watoto kuangalia. Leo kwa ajili ya raha zako na starehe zako utakuwa pengine kwa ajili ya miraa, raha zako na nini, hapa umwachie kitu kidogo, uende wewe una raha zako na starehe zako, wale watoto wanateseka, nyumba haikulipwa, fees haikulipwa. Hasa wale ni haki zao, unapata madhambi wewe kama mwanamume kutofanya. Na usimfaharie sana yule mwanamke, mimi nakulisha, mimi ndio nakuvisha, mimi ndio nimekuweka na nini. Ni haki yake. Ulipomchukua nyumbani kwao kwa babake, alikuwa kila akivaa akilala, umekwenda kwa heshima kuomba kwamba mimi ndio nitamchukua, nitamhifadhi, nitamwangalia, ndio mimi masuhulia ya kumlisha na kumvisha na kumpa nyumba. Lakini wewe utapatikana miraa waweza kula kila siku hapa nyumbani, kisha kuuliza kidogo tu wewe kelele na fujo, watoto mama waende waombe kwa wengine. Sasa wewe tayari umefeli, utachangia shida na matatizo, na ni haki yao ambao umeipoteza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuko wengi ndugu zangu, tunawadhulumu wake zetu na watoto wetu. Humpi pengine kwa ajili ya ubakhili wako, humpi kwa ajili ya starehe zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kafa bilmar'i ithman an yahbisa amman yamliku quta, anasema ni madhambi tosha kwenda kumtesa yule ambaye umepewa kwamba ni masuhulia ya kumlisha, kumwangalia, wamekuwa wamedhalilika, wanalia, wanatafuta huku, wanaomba huku, na wewe pengine hata kazi hutaki kwenda kutafuta, ama unayo kazi, pesa wenda kuzichezea nje. Hapa mahali ambapo pakupasa utoe, hutaki kujua, inakuwa ni matatizo ya alhababu fillah.